Raila pale alizikwa. Mama Ida, wacha kuwa na roho mbaya. Wacha kuwa na roho mbaya. Kumbe mimi nimekuja kupata Raila Amolo Odinga kuwa na roho mbaya. Hii bibi yake alikuwa na roho chafu. Raila si mbaya. Huyu mama ndio mama mbaya. Mimi nataka nikuambie Ida, Raila Amolo Odinga alikuwa ameweka jamii ya Wajaluo pamoja. Hakuwa amegawanisha Wajaluo pamoja. Mama Ida, ukitaka kuwa mama mzuri, weka Wajaluo pamoja. Si ati ng'ombe zikikuja unaenda kuchukua. Wao Wajaluo wenye unapinga saa hii, wao Wajaluo ndio walikuwa na watu wa Gor ndio walikuwa wanatembea na Raila wakati wa maandamano. Watu wa Siaya walikuwa wanaenda na Raila kwa maandamano. Saa hii watu wa Gor wakikuja, unafunga mlango, kila kitu unafunga, hadi maji ya kunywa hakuna. Mama Ida, hizo vitu si zako, hizo vitu Raila alitafuta na pesa yake. Wewe enda huko Uluyani. Mimi nakuambia siogopi.
Nyorosha yeye, hapana. Yeye sio Mluya.
Wewe ni Mluya, ni Maragoli.
Huyo sio Mluya.
Wewe mama ni Maragoli.
Ai, uongo.
Maragoli.
Mluya wa wapi?
Maragoli ako na roho chafu.
Wewe.
Mimi nataka niambie Wajaluo, mimi nilikuwa nafikiria Raila ni mtu mbaya.
Sio Mluya we. Mluya, Mluya mgani?
Hakuna mtu mzuri kama Raila Amolo Odinga. Hadi watu wa Bondo wanalia Raila penye amekufa, msaada imeenda. Kumbe Raila ikifika Disemba alikuwa anakuja anatembea na ndege Bondo hivi, kumbe Wajaluo wote wanaenda hapo kukula kwa Raila. Saa hii Raila amekufa, Wajaluo wanalia kwa sababu hakuna mwenye atakuwa anawapatia Christmas. Huyu mama kumbe ni Sankwenya.
Ringa yeye.
Winnie, usichukue tabia mama yako, chukua tabia baba yako. Baba yako alikuwa ameweka Wajaluo pamoja. Nikiingia kwa takataka unaonyesha Gachagua, niliambia Gachagua mapema.